السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. اللهم أصلح أولادنا وأزواجنا وذرياتنا وجميع أحبابنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika usiku huu mtukufu wa Lailatul Jumua, katika bustani miongoni mwa bustani za peponi, katika soko miongoni mwa masoko ya akhira. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huku yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Tunamwomba Rabbi walio wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi awaondolee magonjwa yao na ajalie ni sababu ya kusamehewa madhambi yao na kuinuliwa daraja zao, na atuongozee wake zetu na watoto wetu, na atujalie neno letu la mwisho katika hii dunia liwe la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allahumma amin. Ikhwata al-iman, tukiwa tuko katika darsa yetu ya usiku wa Ijumaa ambayo tunazungumza visa vya wema waliotangulia, na katika wema tuliozungumza wa mwisho mwisho katika juma lililopita si mwingine ni Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu. Tulizungumza takriban kwa wiki tatu mfululizo kumzungumza Umar bin Abdul Aziz, kuanzia historia yake, utawala wake, jinsi ya kuchaguliwa kwake mpaka kuingia kwenye uongozi. Na juma lililopita tulikomea kutaja visa vitatu ambavyo kwamba vilitokea kipindi cha uongozi wake. Tukataja kisa cha mwanzo ni cha yule shekhe aliyekuja kumtembelea Umar bin Abdul Aziz Madina, akiwa anatokea Madina. Huyu shekhe akiwa amekuja kumtembelea Umar katika makarul khilafa Dimashq, akamkuta mazingira ya mwili wake aliyokuwa nao na uso wake, ngozi yake imebadilika kiasi ya kwamba tofauti kubwa kipindi alivyokuwa ni mkuu wa mkoa tu wa Madina, alikuwa na hali nzuri kuliko sasa hivi amekuwa khalifa, hali yake imebadilika, imekuwa mbaya zaidi. Shekhe akashangaa sana, lakini Umar bin Abdul Aziz akamtoa ushangao wake, akamwambia, takhayal, na ufikirie, mimi nikizikwa baada ya siku tatu nitakuwa katika hali gani? Mkasa ule tukauelezea kadri ya Allah alivyotuwezesha katika juma lililopita.
Mkasa wa pili ni mkasa wa wale watu waliotoka katika moja wa miji ambayo kwamba iko katika miji ya Asia kule, wale watu wakiwa si Waislamu, lakini walipeleka mashtaka yao kwa Umar bin Abdul Aziz kutokamana na kumuona ule uadilifu waliokuwa nao, wakajua na wao lazima watakuwa na fungu kubwa katika uadilifu ule. Na kweli Umar bin Abdul Aziz akawasimamishia uadilifu kupitia makadhi wake aliyowaweka. Tukaelezea nao jinsi mkasa wao ulivyokwenda na tukajifundisha jinsi ya kufanya uadilifu hata kwa watu ambao kwamba una uadui nao, kufanya uadilifu hata iwe juu ya nafsi yako, kufanya uadilifu hata iwe juu ya wazazi wako. Mkasa wa mwisho tuliozungumza katika wiki iliyopita ni mkasa wakati Umar bin Abdul Aziz yuko katika mwisho wa maisha yake, baada ya kupewa sumu, wakaletwa madaktari ili wajemtibu, lakini yeye akagoma. Haikuwa kwake isipokuwa tu kumuuliza yule kijana, nani aliyekuambia wewe unipe mimi sumu? Akaelezea kwamba nimeadaiwa mimi kwa kupewa hela au kupewa kitu fulani na kuachiliwa huru, kwa hiyo ndio maana nikafanya hichi nilichokifanya. Umar bin Abdul Aziz akamsamehe yule kijana, kisha akamnyang'anya zile hela alizopewa akazirejesha katika Baitul Mali Almuslimin. Wakati yuko katika sakaratul maut, akaingia shemegi yake Maslama, akamwahidi kumwambia kwamba ampe kitu ili awahusie ndugu za wanawe, kwa sababu hajaacha kitu chochote. Umar bin Abdul Aziz akamkatalia na akamwambia tena kitu chengine yule bwana akamkatalia. Mwisho akamwambia, laqad alanta lana quluban qasiya, hakika yako wewe Umar umezilainisha nyoyo zilizokuwa ngumu, akikusudia nyoyo zao. Watarakta lana fi salihina dhikra, na umetuacha kwamba tutatajwa vizuri na watu wema, kwamba ile kwamba yeye anatoka kwenye koo lao na zile sifa alizokuwa nazo, amemwambia umetuachia sifa zilizokuwa nzuri. Hiyo ndio ilikuwa mikasa ya Saidina Umar bin Abdul Aziz. Tumebakisha mikasa yake mitatu, tutaimaliza leo tukiwahi, lakini leo tutarudi kwenye kiporo chetu ambacho tulikiacha tangu tarehe 14 hasbi nilivyokumbushwa, cha kumwelezea huyu mtoto wa Umar bin Abdul Aziz ambaye alikuwa anaitwa Abdul Malik bin Umar bin Abdul Aziz. Na chanzo cha kumwelezea mtoto huyu ni pale tulipoanza kuelezea kisa cha Umar baada ya kupewa utawala kwamba yeye ndio khalifa wa Waislamu wote, akaamua aende akapumzike baada ya kazi kubwa aliyoifanya kwa siku ile, aende akachukue qista min raha, kwa sababu kulikuwa na kuandaa mazishi ya aliyemtangulia katika uongozi, kulikuwa na mambo mingi. Sasa baada ya kuzika, akaamua arudi zake kwenda kupumzika. Mwanawe Abdul Malik akamwambia, wenda wapi sasa hivi wewe? Akamwambia nakwenda kupumzika. Akamwambia, mbona huendi kurejesha madhalimu ya watu? Kwa sababu waliokutangulia huko nyuma katika viongozi walifanya dhulma kubwa. Akamwambia, niache nikapumzike, nikimaliza kuswali ya dhuhuri nitakaa na watu ili niweze kuwasikiliza yale mashtaka yao. Sasa baada ya kusema maneno yale, mtoto akamwambia baba yake, waman laka ya amira almu'minin, na nani aliyekueleza wewe amiri almu'minin bi an taisha ila dhuhur, kwamba wewe utaishi mpaka dhuhuri. Haya maneno yakawasha moto, alhabat, yakawasha moto haya maneno katika kuinua hisia zilizokuwemo katika moyo wa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz.
Na sisi twajua katika historia yake tuliyoisoma, miongoni mwa mambo aliyoulizwa mke wake Fatima binti Abdul Malik, aliuliza, ebu tuambie huyo Umar bin Abdul Aziz kitu gani anachokifanya mno katika mambo yake, maisha yake. Na hii ilikuwa ni desturi ya watu wengi kuwaulizia wale watu wema. Hata vile vile masahaba walikuwa na desturi kama hiyo, tamaduni kama hiyo ya kwenda kuuliza ibada za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa huyu mwanamke huyu mke wa Saidina Umar bin Abdul Aziz, Fatima binti Abdul Malik radhiyallahu anha, alipoulizwa kuhusiana na ibada ya Umar, alichojibu aliwajibu akawaambia, hajawashindeni nyie kwa wingi wa swala, wala hajawashindeni nyie kwa wingi wa kufunga na kutoa mali, lakini kubwa alichowashindeni nacho nyie ni khashia yake na takwa yake ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndiyo kubwa aliyowashindeni nalo. Sio kama anaswali mno, sio kama anafanya mambo makubwa hivyo, lakini khashia yake. Bali akasogea mbele Fatima asema, ilikuwa tukiwa tumelala usiku tuko kwenye kitanda, Umar bin Abdul Aziz akikumbuka kwamba kuna siku ya kwenda kuhesabiwa, basi huwa anainuka kutoka pale sehemu aliyolala, mpaka Fatima anasema, tunasema sisi la yusbihanna nnas wala khalifata lahum, watu watapambaukiwa asubuhi wakiwa hawana khalifa, kutokamana na ile hali anayokuwa nao ya kicho cha kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya maneno ya mwanawe alipomwambia, nani aliyekuambia wewe utaishi mpaka adhuhuri, yalikwenda yakagonga moja moja kwenye moyo wake. Pale pale usingizi wote ule ulikimbia kwenye macho yake. Akainuka akenda zake mpaka kwa mwanawe, fadana minhu, akamsogelea, fadhammahu ilaihi, akamkumbatia, waqabbala baina ainaihi, na akambusu baina ya macho yake. Sio Aqra bin Habisi huyu. Aqra bin Habisi yeye ana watoto wangapi? 10 alwuld, lakini asema sibusu hata huyu mmoja. Huyu ni Umar bin Abdul Aziz. Kisha akasema alhamdulillahi alladhi akhraja min sulbi man yu'inuni ala dini, namshukuru Allah aliyotoa kwenye mgongo wangu yule ambaye kwamba mwenye kunisaidia juu ya dini yangu. Ukimuona mtoto wako anakugongea mlango asubuhi kwamba kumekucha, twende tukaswali, au ukamuona mtoto wako akwambia wakati wa swala umefika, usiyachukulie yale maneno hivi hivi tu juu juu. Mshukuru Allah kwamba mshukuru Allah kwamba amekusaidia kwamba umepata mtoto mwenye kuweza kukukumbusha mambo ya dini. Na natija ya kushukuru, la in shakartum la azidannakum, ni kuzidishiwa tu wewe, kwamba leo amekufundisha amekukumbusha kwenye jambo la dini, kesho huyu mtoto atakuwa na utayari kwa kuzuia jambo ambalo kwamba la haramu atakalolifanya. Lakini ukiwa hujamshukuru Allah atakuacha vile vile, huwezi ukazidishiwa hata siku moja. Thumma qam, kisha Umar akasimama, wa amara an yunada fi nnas, akaamrisha watu waitwe, ala man kanat lahu, yoyote yule ambaye kwamba ana madhlama yoyote, amedhulumiwa chochote katika watu, falyarfa'ha, ainue dhulma yake ailete pale. Huyo ndo amekabidhiwa majukumu sasa hivi Umar katika dola ya Kiumawiya. Huko nyuma washapita viongozi wengi wamechukua haki za watu. Sasa asema yoyote ambaye kwamba amedhulumiwa katika serikali iliyopita alete dhulma yake kwetu sisi. Sasa huyu mtunzi wa kitabu anatuambia nani huyu Abdul Malik ambaye kwamba ameweza kumkumbusha baba yake mpaka mambo hayo? Ndio huyu ambaye kwamba tunaanza kwenda naye kumzungumza. Ni kijana mdogo miongoni mwa vijana wa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz wengi aliokuwa nao. Yeye alikuwa na watoto wengi, lakini miongoni mwa watoto wake ambao kwamba nyota yao iling'aa mno Ni huyo Abdul Malik bin Umar bin Abdul Aziz. Sasa leo ndio tunamzungumza yeye, hatumzungumzi tena baba yake, twamzungumza mtoto leo ambaye amemkumbusha baba yake kufanya jambo la kheri. Huyu mtoto innahu huwa alladhi adkhala abahu fil ibada, yeye ndio alimuingiza baba yake katika ibada. Wasalakahu maslaka az-zahada. Njooni sasa kwa pamoja tumsome huyu mtoto ambaye kwamba amesimama mpaka kumwamrisha baba yake mambo ya kheri, tumjue naye ana wasfu gani. Umar bin Abdul Aziz alikuwa na watoto 15, 15 waladan. Katika hao 15 watatu ndio walikuwa wa kike. Wakanu jami'an, na wote hao watoto 15 walikuwa wote ala hadhin mawfurin min at-taqwa. Mwenyezi Mungu aliwabariki ucha Mungu watoto wote hao 15. Dhalika fadlullah, hiyo ni fadhili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumuomba na kujitahidi na kuwahenga henga wale watoto na kuwachunga chunga, sio kuwaachia achia tu watoto wafanye vile wanavyotaka. Katika mtihani mkubwa sasa hivi ambao kwamba tuko nao katika malezi ni watoto wetu kuto kuwachunga na kuwaelekeza mambo yaliyokuwa mazuri. Annas alan, watu sasa hivi wanaelekea katika kipindi cha ijaza, cha likizo. Watoto watakuwa kwenye likizo haipunguani siku 30 wako ndani ya likizo. Mashule yatafungwa, ambacho kipindi kirefu huyu mtoto alikuwa yuko shule kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa je, baada ya kufungwa haya mashule, huyu mtoto wako asubuhi yake huyu kuanzia asubuhi mpaka saa 10 ambapo au saa 9 ndio enda chuoni, ataitumia vipi hii siku yake? Utamwachia tu mtoto wako afuatane na yoyote, aende popote? Hatukatazi watoto kujishughulisha na kucheza mipira wakafurahi, lakini acheza na nani ule mpira wake? Afuatana na nani? Wangapi kwa dakika moja tu wameonjeshwa kuonjeshwa kuvuta sigara, hawakuacha tena mpaka leo, kwa sababu ya rafiki aliyofuatana naye sasa hivi. Utamdhibiti mtoto, utasema asitoke akafuatane na marafiki fulani, lakini ukamfungia ndani, ukamwekea TV, ukamwekea na magemu acheze. Magemu yaliyokuwepo sasa hivi mengi yao yanamfundisha mtoto, ima yanamfundisha tabia mbaya au ujambazi. Watu hawafuatilii tu yale magemu, lakini fuatilieni yale magemu, utaona gemu mtoto anafundishwa kwenye ile gemu jinsi ya kuiba, umeelewa? Na akishaiba kuna pointi anapewa ndani ya ile gemu ile, kuchukua vitu, akachukua hivi, anafundishwa. Yani sijui nitafute neno gani liwe jepesi ili liweze lisiwe na ukakasi. Anafundishwa khubth uliokuwa wa hali ya juu kupitia zile zile gemu ambazo kwamba wewe ndio umemwekea ndani. Nafuatilieni nyie, mtaona fundishwa mambo machafu ambayo anayaona mtoto kupitia ile mitandao ulimwekea mule ndani. Anaangalia tu, macho yake anakwenda anakwenda anakwenda. Sasa akitoka vyote vile anavyoviangalia kwenye macho, anataka akavione kwenye waqi viko vipi. Kullukum mas'ul, nyote mtakwenda kuulizwa sote, mimi, wewe, kila mmoja enda ulizwa, na mke enda ulizwa nyumbani, kila mmoja enda ulizwa kwa kadri yale masulia ambayo alinutiwa nayo, alitegemezewa nayo, uliyasimamia kiasi gani yale masulia yako. Hichi ni kipindi kizito sana, hichi kipindi cha ijaza. Watoto wengi sana kipindi hichi ndio tunawapoteza, wanajifundisha kuacha sala, watoto wanajifundisha uongo, wanajifundisha. Ni kipindi kama hichi. Mzazi umejiandaa nayo vipi mtoto wako? Kumwekea baramiji za kujifundisha sala yake, kujifundisha Qur'an yake, kujifundisha kupenda dini yake. Hichi ndio kipindi wenyewe sasa, kwa sababu kipindi chote cha mwaka mzima hatuwapati. Utamkuta mtoto yuko njiani au kaja chuoni hapo juu, aja baada ya magharibi kama hivi saa 1:10, Ukimuuliza mbona umekuja sasa hivi, akwambia form 2, form 4, darasa la 7, darasa la 4. Ni yani kama haya madarasa yamekuwa ndio kizuizi cha kumzuia mtoto asisome dini yake. Au utamwona haji chuoni, wamkuta nje, haingii chuoni. Mbona wewe ndi chuoni? Niko darasa la 7. Darasa la 7 ish hadha? Maana yake ndio udhuru wa kutokuja chuoni. Sasa hichi ndio kipindi cha kuweza kumzuia mtoto akajifundisha dini yake, ili huyu siku moja aje inue mikono yake akuambie rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Ainue mikono yake asema mrehemu mzee wangu kama alivyonisaidia mimi nilipokuwa mdogo. Lakini mengine yote mtoto hawezi ikiwa hujamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mchukue mkono asubuhi, toka naye, nenda naye msikitini ukaswali naye alfajiri. Mwelekeze katika majalisi dhikr, nenda ukahudhurie darsa, nenda ukafanya hivi. Lakini ukimwachia kamba inani namna hii, afanye achukue atakacho, afanye analotaka, wallahi utakuja kukutana na msiba mkubwa sana. Tuko katika mazingira ambayo kwamba ni mazingira marefu. Namsikia shekhe mmoja anazungumza, anahojiwa, anasema ni wangapi katika vijana walikuwa wamehifadhi Qur'ani nzima. Mtu kahifadhi Qur'an, yani kuanzia kul suratul Fatiha mpaka kul a'udhu birabbin nas, yote iko kichwani mwake, popote utapomuuliza. Baba kwa mapenzi yake akaamua yule mtoto amtunuku zawadi ya simu, akampa, chukua mwanangu, simu hii ndio zawadi yako, wewe umemaliza kuhifadhi Qur'an. Ile simu aliompya ndio ikawa ni sababu ya kumsahaulisha Qur'ani yake yote, kwa kuingia tu na kufungua anapotaka, kufungua anapotaka, anaingia, anakwenda, anakwenda, anaangalia mavitu ambayo kwamba ni mazito mazito. Sasa kadri anavyoangalia ndio kadri anavyotanawa, anavyosogea, anavyosogea, tangu anaangalia mambo ambayo kwamba si ya kishudhudh, ni mambo ambayo kwamba labda ya kawaida, mpaka anasogea anaangalia mambo ambayo kwamba hayatazamiki tena. Qur'ani vipi itabaki? Shakautu ila Waki' sua hifdhi. Alimamu Shafi anasema nilimwendea mwalimu wangu kwamba mimi sasa hivi nikihifadhi kitu hakitulizani, kila nikiingiza kitu kichwani mwangu hakikai kikatulia. Asema shekhe wangu, fa arshadani ila tarki almaasi, akanielekeza akaniambia acha maasi unaoyafanya. Wa akhbarani bi anna alilma nur, na akaniambia kwamba elimu ni nuru, na nuru ya Mwenyezi Mungu haiwezi ikatulizana katika sehemu iliyokuwepo na maasi hata siku moja. Na siku zote alhasanatu ba'da alhasana thawabu alhasana, ukifanya jema ukalifuatiliza jema jengine baada ya lile jema, ujue lile jema ulilofanya baada ya kufanya jema la mwanzo ukafuatiliza jema jengine, lile jema jengine ni malipo ya lile jema la mwanzo. Walmasiya ba'da almasiya iqabu almasiya, na ukifanya masia alafu ukaingia kwenye masia mengine, lile masia la pili ulioingia nalo lile ni malipo ya yale masia ya mwanzo. Hukia anna rajulan min bani Israil, imesimuliwa kwamba mtu kutoka Bani Israili katika hawa Mayahudi anainua mikono yake huyu mtu anamwambia, ya Rabbi, ewe Mola wangu, mimi naona na kuasi na kuasi na kuasi, lakini sioni iqab, sioni adhabu yoyote unayolipa kutokamana na haya maasi ninayoyafanya. Anamwambia Allah, anamlilia Allah namna hiyo. Watu wakamwambia, huoni iqab, lakini je, unayo ladha katika ibada yako unayoifanya wewe? Una ladha yoyote? Unahisi utamu katika ibada? Asema sihisi. Ambua kuna ikabu iliyokuwa nzito kama ikabu ya kuondolewa ladha katika ibada. Hakuna ikabu nzito kama hiyo. Munajati llah, huhisi kunong'ona na Allah. Sasa hichi ndio kipindi wewe binadamu kukaa na mtoto wako ukamfundisha malezi yaliyokuwa mazuri, ukamwekea baramiji, usimwachilie tu namna hii.
Wallahi, baada ya kufunguliwa mashule yakifungwa, ukimwachia tu namna hii utakuja kutana na mambo Allah atustiri, ambayo hayasemeki kabisa, kwa sababu sasa hivi akili za watoto zilivyo zimetutangulia sisi mara 15 katika kuwaza ujanja wa kufanya kwa wazazi wao. Sasa ukimwachia tu namna hii unaweza ukajikuta huna mtoto yoyote tena, na mambo yamebadilika, mambo yamekuwa mazito mno kuliko tunavyofikiria na tunavyoyadhania. Turudi kwenye darasa yetu. Sasa huyu mtoto wa Umar bin Abdul Aziz, laqad kana adiban ariban, tangu alipokuwa kijana alikuwa ni mtoto mwenye akili zake, mtoto hodari, mtoto ambaye kwamba ana umri wa vijana, lakini akli yake na fikra yake ni ya watu wazima. Thumma innahu nashaa fi ta'ati llah, alikulia katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mundhu nuumati adfari, tangu kijana mdogo kabisa. Fakana akraba nnas, alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana haiba samt katika ukoo wake, miongoni mwa watu wenye haiba, na yeye ni miongoni mwao huyu kijana Abdul Malik bin Umar bin Abdul Aziz. Na ilikuwa ni kijana aliyofanana zaidi na Umar na Abdullah bin Umar bin Abdul Aziz, mtoto wa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Kafanana naye mno katika khashia yake na katika unyenyekevu wake na katika ile haiba yake. Hadatha ibnu ammihi Asim, anasimulia ibnu ammi yake huyu Abdul Malik, huyu kijana tunamzungumza Abdul Malik ana ibnu ammi yake anaitwa Asim, anasimulia. Sikiliza anachokisimulia. Qal, anasema Asim, wafadtu ala Dimashq, asema mara moja nilijipanga panga nikaweka mambo yangu sawa. Huyu Asim asema nikapanga mambo yangu nikaelekea kwenye mji wa Dimashq ambao ni Syria. Fanazaltu ala ibni ammi, nikashuka kwa mtoto wa ammi yangu Abdul Malik. Asim asema nimepanga panga mambo yangu, nikajipanga safari, nikasafiri kwenda mpaka Dimashq. Nilipofika Dimashq nikaamua nishukie kwenye nyumba ya mtoto wa ammi yangu ambaye ni Abdul Malik. Wa huwa azbun, kipindi hicho bado akiwa azabun, hajaoa bado. Fasallaina al-isha, nikashuka usiku pale nikashinda naye, tukafika wakati tusallaina al-isha, tukaswali swala ya isha. Wa awa kullu minna ila firashi, baada ya kumaliza swala ya isha kila mmoja akaelekea kwenye tandiko lake, godoro lake, kwenda kupumzika. Faqama Abdul Malik, Asim anamsimulia huyo Abdul Malik mtoto wa ammi yake, asema baada ya kuswali isha kila mmoja akenda kulala. Faqama Abdul Malik ila almisbah, akenda mpaka kwenye ile taa ile ambayo kwamba ni yenye kuleta mwangaza mule ndani ya nyumba. Fa atfaahu, akaizima namna hii, kiza kitawale, kwa maana kwa lugha yetu akatengeneza usiku. Maana kama kuna mwanga mwanga bado kunaonekana kama nini, mchana. Sasa ukizima ile taa, maana yake wautengeneza usiku kwa ukamilifu wake. Wa aslama kullu minna, asema kila mmoja akasalimisha macho yake ila alkara, kusalimisha kwenye usingizi, kulala. Yani mimi nkalala, Asim na Abdul Malik naye akalala. Asema thumma staiqadtu fi jawfi al-layl, nikazinduka mimi Asim usiku wa manane. Fa idha Abdul Malik, nikashangaa kumuona Abdul Malik qaimun yusalli, amesimama amenyooka, anaswali fil atma, katika kiza kama kile. Wa huwa yaqra'u, huku anasoma qaulahu jalla wa azz, anasoma kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'anul Karim, Afaraaita immatta'nahum sinin thumma jaahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Aya tatu tu hizi. Nini maana yake? Mwenyezi Mungu katika aya hizi zilizokuwepo katika suratu Shuara anazungumza, anawaambia makafiri, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu hali ya makafiri, anambia, je, wawaona wao hawa makafiri hali yao waliokuwa nao? Immatta'nahum sinin, tukawastarehesha miaka mirefu, tukawapa kila jambo, kila wanachokifanya wanakipata. Wakitaka kutupiga wanatupiga, wakatufanyia hivi wanatufanyia, mpaka wajiuliza, yafika wakati Mwenyezi Mungu kweli hayaoni haya wanaofanyiwa wenzetu mustadhafini katika baadhi ya ardhi? Lakini ukisoma Qur'anul Karim jibu lako utalipata. Walau shaa Allahu lantasara minhum, lau kama Mwenyezi Mungu atataka atawapa ushindi Waislamu na kuwashinda makafiri. Lakini kwa nini hafanyi hivyo? Walakin liyabluwa ba'dukum, lakini anataka kuwaonjeni nyie baadhi yenu kwa baadhi. Je, mtasubiri kwa hii mitihani? Sasa Mwenyezi Mungu anasema afaraaita immata'nahum sinin, miaka wamefunguliwa starehe wanazifanya za kila aina. Thumma jaahum ma kanu yuadun, kisha yakaja yale ambao kwamba walikuwa wakiambiwa yapo. Moto huo hapo, mwauona huo ndio moto. Allah anasema ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, zile starehe zote tulizowapa miaka na miaka hazitowasaidia chochote kile. Sasa jisomee hizo aya, afaraaita immata'nahum sinin, wajiangalia mwili wako una afya, una kila kitu, huna tatizo lolote, mambo yaenda vizuri, umepewa starehe za kila aina. Kisha Allah anasema thumma jaahum ma kanu yuadun, yakija yale ambayo kwamba unaahidiwa na Mwenyezi Mungu, mambo ya moto, ma aghna anhum ma kanu yumattaun, starehe zote zile hazitokufaa. Yani hii baadhi ya mashekhe wanapigia mfano, akiwemo nafikiri Al-Allama Sheikh Sha'rawi, anasema lau binadamu umealikwa usiku kwenye dhifa nzuri, chakula kizuri, ukaekewa kile chakula katika kila aina ambacho kwamba wewe wakifikiria kilikuwepo kwenye ile meza ulioalikwa, kila aina ya chakula na kila uzuri wa chakula na vinywaji mbalimbali, starehe nzuri, vyakula unavyovipenda, kama wapenda ndizi, wapenda mikate, wapenda nini, juisi zote za kila aina pale zimeenezwa kwenye ile meza. Kisha wewe ndio mgeni pale, ukapewa vile vitu ule na wenzio wako pale. Baada ya kumaliza kula ukaondoka pale, ukarudi nyumbani baada ya chakula kizuri kilichojaa uzuri wa kila aina, fikiria vyovyote vile. Ukifika nyumbani, billahi alaik, jino likikuanza kuuma, jino tu likianza kuuma, unaweza ukavuta fikra yako kweli kuwaza vile uzuri wa vile vyakula? Huwezi hata siku moja. Sasa ndio hiyo, afaraaita immatta'nahum sinin thumma jaahum ma kanu. Umepewa muta wa kila aina shekhe, kila starehe mtu kapewa, lakini ikija kile alichokiahidi Mwenyezi Mungu mwenyewe, ukauona ule moto unavotisha. Idha raatuhum min makanin ba'idin sami'u laha madha taghayyudan wa zafira, unasikia kwa mbali huko. Wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranin, wakitiwa sasa wale watu wabaya katika sehemu ile ya moto watasema nini? Da'au hunalika thubura, watatamani kufa. Allah atawaambia la tad'u al-yawma thuburan wahida, msitamani kufa mara moja, wad'u thuburan kathira, tamanini kufa mara nyingi, lakini leo hakuna hapa. Kullama nadijat juluduhum Badalnahum juludan ghairaha liyadhuqu aladhab. Sasa huyu mtoto kwa kuzijua aya hizi na maana yake, amesimama Abdul Malik bin Umar bin Abdul Aziz anazirejea, asema Asim, fama raani minhu, sikuona kwake yeye isipokuwa annahu kana yuraddidu alaya, anazirejea zile aya, wayanshiju nashijan makbutan, na analia kilio kizito, yuqatti'u niyata alqulub, kile kilio anacholia kinakata mishipa yote iliyokuwemo kwenye nyoyo. Afaraaita in matta'nahum sinin thumma jaahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Anazirejea aya hizo hizo. Wa kana kullama faragha min alaya, na ilikuwa kila akiimaliza aya ada ilaiha, anarudi ile aya tena. Hatta qultu, asema paka nikasema mimi Asim, sayaktuluhu albuka, hichi kilio huyu kitammaliza. Alia asema kilio hichi huyu kitammaliza. Falamma raaitu dhalik, nilipoona kweli kilio kitammaliza. Shekhe analia, kilio kinakata mishipa ya nyoyo, yani ni kilio kizito, sio kama mishipa kweli. Unaweza usitasawari hili jambo ukawa ulifikiri, kwa sababu ni vile tumetolewa ile ladha ya kuhisi kunong'ona na Allah, ndio uwezi ukahisi mambo hayo. Na sababu kubwa nini? Ni maasi. Maasi yakiingia kwenye nyoyo yako, kitu kikubwa cha kwanza kinachofata maasi kinakwenda kushambulia khashia yako ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ile aya katika Suratul Anfal Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake, idha daakum, pale wanapokuiteni, lima yuhyikum, katika jambo linalokupeni nyie uhai, katika mambo ambayo kwamba yatawafanyeni muwe na hali nzuri katika ibada. Kisha angalia hicho kipengele kinachofuata, waalamu, tambueni, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, kwamba Mwenyezi Mungu huweka kizuizi baina ya mja na moyo wake. Kuna maasi. Sasa mja ndio huyu, moyo ndio huyu, hapa katikati kuna vitu vinazuia kwamba mambo yote yasifike kwenye moyo wako. Ni sawa sawa na moyo kwamba twapiga mfano sana, ni kama vile glasi ile. Glasi ikiwa asili yake yatakiwa ikae hivi, hapa juu ndio umimine maji yaingie vizuri, hapa juu ndio umimine mauidha na saha za dini ziingie kwa kupitia hapa juu kwenye mdomo. Moyo ndio ukiwa msafi, lakini moyo ukiwa mchafu ni sawa sawa na glasi uleipindua namna hii, kisha unamimina mauidha, unatia nasaha, unazungumza mambo ya Umar bin Abdul Aziz. Haya mauidha unayatia, hii glasi umeipindua, yataingia wapi? Yanatoka pembeni tu yale maji, haingii humu ndani, utanufaika na nini? Ndio ukihadithiwa haya sema, mtu alia mpaka namna hiyo. Ni kweli Asim asema, nikasema mimi kitamuua hichi kilio. Falamma raaitu dhalika, nilipoliona hilo, qultu, nikasema la ilaha illa Allah walhamdulillah. Yule Asim akatoa sauti, akatoa hii kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah walhamdulillah. Asema kama yafalu almustayqidhu min an-nawm, kama anavyozungumza yule aliyotoka kwenye usingizi, huwa anazungumza maneno kama haya, kwa maana kamuhisisha kwamba na mimi sasa nimeamka, niko macho. Liaqtaa alayhi albuka, ili nipate kukata kile kilio chake. Mara nyingi wale watu ambao kwamba wenye kupenda kujificha ficha kwenye ibada, ukiwashtukia tu wanatulia kimya, hawafanyi tena. Kama mwakumbuka mkasa mmoja tuliwahi kusoma, yule mmoja aliyeshikwa kule anamuomba Allah dua kwamba nimekuomba matatu. Jamaa mmoja akamnang'ania akamwambia, paka unitajie matatu ni yapi hayo? Laula usiponiambia nitatoa siri yako. Aliyasema hakuasema?
Aliyasema yote. Sasa namna hii aliposema vile, falamma sami'ani, asema aliponisikia, sakat, alinyamaza. Falam asma'u lahu hissa, sikusikia tena chochote, akatulia kimya. Waqad tatalmadha alfata al-Umari, huyu kijana Abdul Malik bin Umar bin Abdul Aziz aliichukua elimu yake kwa masahaba waliokuwa wakubwa, akabir ulama, wanawachuoni wakubwa, sio masahaba, wanawachuoni wakubwa waliokuwepo kwenye asri yake. Hatta tamalla min kitabillah, mpaka akafika wakati ikawa anaweza kustarehe akikisoma kitabu cha Allah, anasikia raha. Watadhallaa bihadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vile vile akajijaza katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watafaqaha fi dini, na akajifundisha dini. Faghada, akawa ni miongoni mwa vijana, pamoja hadathati sinnihi, pamoja na udogo wa umri wake, yuzahimu tabaqata alula, yuko bega na bega na wale mafukaha wale wa juu kabisa, top. Pamoja kwamba yeye umri wake ni mdogo, lakini ilmu yake yalinganishwa na wale ambao kwamba wameanza kutafuta ilmu miaka na miaka. Faqad ruya, imepokelewa anna Umar bin Abdul Aziz, baba yake. Sasa tutarudi na yeye mwenyewe, tumchukua baba yake tu. Jamaa quraa Sham, aliwakusanya wanawachuoni wa Sham, wa fuqahaaha, na mafaqihi wa Sham, mji wa Sham aliwakusanya wote. Baba yake huyo Abdul Malik tunayomzungumza, alipowakusanya kisha akawaambia, inni qad da'awtukum, mimi nimewaiteni hapa, liamri hadhihi almadhalim, kwa ajili ya jambo ya haya madhulma yaliyofanywa katika serikali zilizotangulia kabla yangu mimi, fi aidi ahli albait, madhalim ambayo kwamba yamefungamana na watu wa nyumbani kwangu, na waulizeni mimi, fama tarauna fiha, mwasemaje nyie? Kuna dhulma zilifanywa nyingi na serikali zilizopita na watu wa nyumbani kwangu, nyie mwasemaje? Amawauliza hao mafukaha wa Sham. Faqalu, wale mafaqihi wakasema, ya amira almu'minin, ewe amiri wa waumini, inna dhalika amrun, hakika ya jambo hilo la dhulma lililofanyika katika serikali zilizopita, kana fi ghairi wilayati, lilikuwa sio katika kipindi cha walaya wako, utawala wako wewe. Fi ghairi walayatik, sio kipindi cha utawala wako wewe. Wewe wauliza kwamba nyuma huko kuna watu walidhulumiwa hivi, walidhulumiwa hivi, twakujibu sisi haya yalikuwa nje ya serikali yako wewe, ilikuwa bado hujakuwa kiongozi. Wa inna wizra hadhihi almadhalim, na madhambi ya haya dhulma zilizofanywa huko nyuma, alaman, kwa yule ambaye kwamba amenyang'anya hivyo vitu, wewe huhusiki tena. Washempa fatwa jamaa, kama kuna zawadi hapo tena wanafungiwa fungiwa. Asema falam yaftah ila ma qaluhu, moyo wake haukutulizana kwa kile ambacho kwamba alichojibiwa. Na hii ni kanuni muhimu sana katika mambo mengi ya dini, muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo iko katika Al-Arba'in an-Nawawiyya, albirru, wema ni ule ambao kwamba unatulizana nini? Nafsi yako. Ukitaka kulijua hili jambo ni jema au jambo la maasi, liangalie, je, baada ya kujibiwa na huyu shekhe moyo wangu umetulizana? Wal ithmu, na dhambi, ma haka fi nafsika, ni ile inayokereketa kwenye nafsi yako, japo kwamba utaambiwa kwamba haina neno hiyo, kwani kuna nini? Kwani kuna nini? Wewe chukua tu. Umejibiwa hamna neno, lakini uenda tafuta shekhe mwingine, ujue hilo jambo haliko sawa.
Iulize nafsi yako hata kwamba watu watakufutu hivi, watakufutu hivi, watakufutu hivi, kwa sababu kuna wengine wale ambao kwamba wanefutu hawana khashia ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaangalia huyu vipi, huyu ni mjibu vipi, nitamuudhi huyu, nitamfanyia hivi. Unaweza ukaitwa na mtu ambaye kwamba wamuona wewe huyu mtu ana hali nzito, maskini ana hali nzito, akwambia bwana, mimi naumwa na hichi, mimi nina magonjwa haya, mimi bwana nina kile, mimi nina hichi, mimi nina hichi. Shekhe bwana, kwa hii hali nitaweza vipi? Mimi lazima nikate bima, wasemaje? Ukaangalia ikakuingia raka, upole kwenye moyo wako, na wajua lile jambo halifai, lakini ukataghadha, ukasamea, ukaambia bwana, wajua hili jambo lina khilafu. Je, lina khilafu, wewe waweza ukalifanya hilo lenye khilafu ukalifanya wewe, au wamchukulishia mwingine tu mwenzio wamtia kwenye matatizo? Kwani wewe si ndio ulifundishwa uache kile ambacho kwamba wakitilia shaka, ukiendea ambacho huna shaka nacho, si ndio ulielekezwa wewe? Kwani uache hili? Kwa hiyo Umar alipojibiwa pale na Ibn Ataillahi ana maneno yake katika hili, ili niendelee. Idha iltabasa alaika amran, mambo mawili yakigongana kwako wewe, hujui lipi la kheri lipi la shari. Ibn Ataillahi Sakandari akwambia fandhur athqalahuma ala nafs, liangalie lipi lilokuwa zito zaidi juu ya nafsi yako, fattabi'u, hilo ndio ulifuate. Kwani nafsi haichukui uzito juu ya jambo isipokuwa lile jambo likiwa la nini? La haki. Jambo la haki nafsi ndio inaliona zito. Kwa kule kule haya maneno huyu kayatolewa wapi huyu Ibn Ata? Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba pepo imezungushiwa na mambo yenye kufanya nini? Kuchukiza, na moto yale mambo yenye kutamanisha mtu kuyafuatafuata. Ni kipimo kizuri sana hichi. Na mtu siku zote mwenye kufuatafuata ruhusa, sio ukamwona uliza huko uliza huko atafuta ruhusa, mwisho atakuja kuingia kwenye mahalik, kwenye kujiangamiza, waliyadhu billah. Asema hakutulizana moyo wake baada ya kujibiwa lile. Faltafata ila ahaduhum, faltafata ilaihi ahaduhum, kuna mmoja wa wale mashekhe waliokaa pale kwenye ile majlis akawa anamwangalia Umar bin Abdul Aziz, anamwangalia. Mimman kana yara ghaira ra'yihim, ilikuwa yule shekhe kwa ule mtazamo anavyomwangalia yule Umar, Umar akamuona huyu itakuwa rai yake huyu sio sawa na wale. Maana wale wengine utakuta wote wamejibu alafu wakatulizana, lakini yeye kama vile amwambia kwenye macho, nipe na mimi nifanye nini, nizungumze, lakini aogopa sijakaonekana ajiweka mbele mbele katika mazungumzo. Akaona yeye asilijibu, akamwambia waqal, akamwambia amir, ib'ath ya amira almu'minin, tuma we amiri almu'minin ila Abdul Malik, peleka barua umpelekee mwanao. Fa innahu, kwani hakika yake yeye mwanao, laisa biduni man da'auta ilman, sio kwamba yuko chini hawa wako juu. Ukija kuangalia levo yake ni sawa sana hawa ambao kwamba umewaita wazungumze sasa hivi, tena kifiki na kiakili. Baba mtu aambiwa na mmoja wa wale mashekhe amuite mwanawe, kaandikwa barua, yule bwana mle mtoto akaitwa. Falamma dakhala alayhi Abdul Malik, mtoto alipoingia kwa baba yake, qala lahu Umar, Umar akamwambia, ma tara fi hadhihi al-amwal allati akhadhaha banu ammina min an-nasi dhulma, wasemaje kuhusu hizi mali zilizochukuliwa na watoto wa ammi zetu? Sababu wale watawala waliopita huko nyuma ni watoto wa ammi zake Umar. Wasemaje katika hizi mali walizozichukua kwa dhulma, wasemaje wewe mwanangu?
Waqad hadara ashabuha, na jamaa zao wamefika hapa. Waja'alu yatlubuna, na wanazitaka mali zao. Waqad arafna haqqahum fiha, na tushajua haki zao kwamba huyu adai kadha na huyu adai kadha na huyu adai kadha. Faqal, mtoto kapewa nafasi ya kuzungumza, asema ara an taruddaha ila ashabiha, mimi ninachokiona hizi mali zirejeshwe kwa watu wake. Ma dumta qad arafta amraha, muda wa kuwa wewe tayari umeshajua watu wake wa hizi mali ni kina nani. Wangapi leo wanajua mzee wao alifanya dhulma katika jambo fulani, lakini wanalikalia, wanaendeleza dhulma. Wajua wewe unayakini kwamba hii mali mzee alidhulumu, si haki yake. Una shawahidi zote za kukushuhudisha. Ukiendelea lile jambo, maana yake wewe unaendelea na nini? Na dhulma. Na tumesoma katika Riyadhus Salihin, mtu mwenye kudhulumu hata nini nitwaje moja tu hii ni sawasawa na kipande cha moto anakichukua. Uqail bin Abi Talib arudi vitani, karudi kamletea mkewe sindano, amwambia mke wangu hii sindano. Wal hadith dhakarahu al-Imam Salim. Amwambia mke wangu hii sindano chukua hii. Asikia munadi huko nje anaita, asema jamani, imetangazwa, imetumwa nitangaze na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote aliyechukua kitu chochote kile na akirejesha. Asema nikachukua sindano nikairejesha, kwa sababu si haki yangu, nimeichukua kwa uficho uficho, nimerejesha. Na tukasoma ni kiwango gani kidogo ambacho kwamba utakuwa labda wasema hichi ni kidogo. Nasema ni sawa sawa na kuweka kidole chako chini ya ardhi alafu ukakiinua, kiangalie kile kidole kimeondoka na nini. Maana yake hakuna kidogo unachoweza kuchukua usende kuhesabiwa nacho. Chote vyote, kidogo na kikubwa, wendaekewa. Na katika kitu kinachotisha ni hukuku nas. Ogopa kabisa hizi haki za watu, ni kitu ambacho kwamba vimejengeka juu ya kutokusameheka, na watu wenyewe wanavitaka vitu vyao, lakini hukukullah umechezea, umefanya mchezo katika sala, kwenye siyam, umeteleza ukaingia kwenye mambo makubwa makubwa, umemwasi Allah, ukatubia kweli, ukarejea, ukaonesha inaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anayekusamehe yale madhambi yako. Lakini hukuku nas, mpaka watu wenyewe wale ambao kwamba wana hukuki zao, wao wenyewe watamke kwa matamko yao kwamba tumesamehe haki zetu. Sasa wewe unajua hii ni haki ya fulani, alafu uirejeshe. Takhallas, achana nayo kabisa. Tena utakuwa ukifanya vile unamsaidia yule mtangulizi wako aliyofanya nini, aliyetangulia. Wa innaka in lam taf'al, mtoto anamwambia baba yake, na hakika usipofanya hivyo kurejesha hizo hukuki, kunta sharikan lilladhina akhadhuha dhulma, utakuwa na wewe ni mshirika katika wale waliozichukua zile mali. Wenda waona waitwa wewe, njoo wewe ulichukua ardhi. Ah, nilichukua ardhi gani mimi? Kweli wajiona wewe hujawahi kudhulumu mtu, lakini kumbe ulikuwa wajua dhulma ya mtu iliyofanya, na ilikuwa una uwezo wa kuirejesha ile dhulma, lakini usiirejeshe, wahesabika na wewe ni sharikan katika ile dhulma, ni mshirika sawa sawa. Mambo mazito hayo. Ni kwamba wewe ukilifanya lile jambo la kheri ukalisaidia kwa njia yoyote, na wewe unahesabika ni mwenye kulifanya lile jambo la kheri. Tulisoma katika hadithi za 40 za Riyadhus Salihin kwamba Mtu ambaye kwamba al-amin, mwaminifu, wal-khazin, yule mweka fedha akawa mwaminifu, akafikisha ile fedha aliyekewa amana kwa yule mwenye kuhusika vile vile bila ya kuipunguza. Tena wakati amfikishia, roho yake iko safi, afurahia kwamba ampa huyu. Mtume anasema ahadul mutasaddiqin, huyu ni mmoja wa waliotoa sadaka. Yani mimi nimetuma hela zangu kumtumia mzee Saidi, nikamwambia mzee Saidi, bwana, hizi hela mfikishia Mimselem, hii ni amana, mpe amana yake. Mzee Saidi akaichukua ile hela akaihifadhi, akamfikishia bila kuipunguza. Na wakati amfikishia ile pesa, ana furaha kwenye moyo wake kwamba apewa huyu, kwa sababu wewe ikawa ni kweli ni khazini, mweka fedha, ni mwaminifu, waifikisha kwa yule uliambiwa umfikishie, lakini wakati wamfikishia una maswali kwenye moyo wako, kwa nini apewe mzee Abdalla? Babu upo, kwa nini asipewe fulani? Ukiweka hilo wewe huingii katika wamoja wenye kutoa sadaka, lakini ukawa watoa huku wafurahia, wewe nawe unahesabika ahadul mutasaddiqin. Wenda kukuta kwenye mizani yako siku ya Kiyama imejaa mahasanati, mimi sijatoa sadaka hata moja, kumbe ulikuwa wazifikisha kwa furaha zile ambazo kwamba unazopewa. Hiyo ni upande wa kheri, na upande wa dhambi hivyo hivyo. Waqad anzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahzau biha, ukizisikia aya za Mwenyezi Mungu zafanywa mchezo, za kufuriwa, fala taqudu ma'ahum, usikae na hawa watu tena, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka wabadilishe channel. Innakum idhan mithluhum, ukiendelea na bado wanazungumza zile porojo zao za kipuuzi, wewe nao ni mfano wao. Waona tabu, waona watu wazungumza michezo katika dini. Nikisema hapa nitaonekana mbwa jamaa kaathirika na darsa yule, siku hizi hataki hata nini. Waogopa kuambiwa hivyo. Ni bora uambiwe hivyo, lakini wafanye nini? Wazuie, ambie hili jambo halifai, hili jambo halifai. Labda kile kinachozungumzwa kwamba chazungumzwa yule mtu ni mbaya, atahadharishwa na watu kutokamana na ubaya wake ule aliokuwa nao, hiyo ni kadhia nyingine. Lakini yazungumza tu suma ya mtu, heshima ya mtu bila ya kujali, innakum idhan mithluhum. Fambasat, baada ya kusikia maneno yale, Umar insharahat, kifua chake akafurahi, ikadhihirika alama za kufurahi, na nafsi yake ikatulizana na ile hamu yote ikaondoka. Asema walaqad athara alfata al-Umari, huyu kijana Abdul Malik bin Umar bin Abdul Aziz alipendelea zaidi kwenda kukaa kwenye mipaka kuliko kukaa na baba yake katika sehemu ya khilafa pale Damashq. Alimkimbia baba yake, akaamua yeye aende kwenye mipaka huko akapiganie Uislamu, akaachana na uzuri ulikuwepo pale Dimashq, anhar, mito iliyokuwepo pale na kivuli, starehe zote zilikuwepo pale kwenye mji mkuu wa serikali. Kijana yote aliziacha, akenda zake kwenye mipaka. Wakana abuhu, na ilikuwa baba yake Umar, baba yake Abdul Malik ambaye ni Umar bin Abdul Aziz, ala raghmi min kulli ma arafahu min salahi, pamoja anamjua kwamba kijana yake ni mtu mwema na ucha Mungu wanao, shadida alkhawfi alayhi, alikuwa na hofu sana juu yake. Vijana tukishawaachia hatuwaulizii tena, tunawaona wako kwenye amana, wako hivi. Lakini Umar pamoja na huyu mtoto kuwa hivi, alikuwa na hofu naye kubwa sana, kutokamana na nini? Nazaghati shaitani, wasiwasi wa shaitani anaotumbukiza kwenye nafsi wa binadamu. Na binadamu hata ufike katika levo gani ya uchamungu, huwezi ukasema kwamba mimi niko salama, siwezi kupitiwa Na wasiwasi wa shaitani, atakupitia katika njia yoyote. Tofauti ya mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu, mcha Mungu akipitiwa na nazaghati za shaitani, anachokifanya ni hichi Allah anakielezea katika Qur'anul Karim, innal ladhina taqaw, hakika wale ambao kwamba ni wacha Mungu, idha massahum, angalia sifa ya mwanzo waliowasifia kwamba hawa watu ni wacha Mungu, kisha asema idha massahum taifun minashaitani, wakiguswaguswa na matatizo ya sheitani, kuingiza wasiwasi wa sheitani kwenye nyoyo zao, kinachotokea nini? Tadhakaru, wanakumbuka pale pale, fa idha hum mubsirun. Lakini wasiokuwa wacha Mungu, yamudunahum fil ghayy, shetani anawasukuma tu, anawapeleka tu, anawapeleka tu katika mambo machafu machafu wanayafanya makubwa na madogo bila ya kujali. Kathira alishfaqi alayhi, anamuonea huruma mno, min nazawat, kutokamana na mambo ya ujana. Harisan ala an ya'lama min amrihi kulla ma yajuzu lahu an ya'lam, ilikuwa na pupa mno baba mtu ajue cha mtoto wake kila ambacho kwamba chatakiwa kisheria kukijua baba mtu kukijua kwa mtoto wake, ilikuwa na pupa anayo sana hiyo. Wakana la yaghfulu an dhalika abadan, ilikuwa jambo hilo halimpiti wala yuhmiluhu, wala haliachi kumfuatilia mwanawe. Waona mtoto atakuona baba naye ana mambo ya kizamani, potelea mbali, watoka wenda wapi, utarudi saa ngapi, wenda kwa nani? Potelea mbali, useme utavyosema kwamba una tabu, sawa nina tabu, wala usijali, muulize wenda wapi na wenda fuatana na nani na mwenda fanya nini na utarudi saa ngapi, na ukirudi na kuangalia umerudi vipi, umerudi saa ngapi. Ndio malezi ya sasa hivi yanapokwenda. Hadatha Maimun, Maimun miongoni mwa makadhi wa Umar na mustashar, anasimulia mkasa kuhusiana na hii Umar kumfuatilia mwanawe. Anasema dakhaltu ala Umar bin Abdul Aziz, siku moja niliingia kwa Umar bin Abdul Aziz, fawajadtuhu, nikamkuta yaktubu risalatan, anaandika barua ila ibnihi Abdul Malik, kumpelekea mtoto wake Abdul Malik. Yaidhuhu fiha, anampa nasaha kwenye hiyo barua, wayubasiruhu wayuhadhiruhu wayundhiruhu wayubashiruhu, anamnasihi na anambashiria, anamwambia kuna pepo, kuna moto, kuna hichi, kuna hichi ndani ya hiyo barua. Wakana mimma jaa fiha qawluhu, yaliyokuja katika hiyo barua ni haya maneno yafuatayo. Maimun anasimulia kadhi wa Umar bin Abdul Aziz na mustashari wake. Amma baad, baada ya kumshukuru Allah na kumtaka rehma na amani mtume wake, fa inna ahaqqa man waa anni wa fahima qawli la anta, hakika ya mtu ambaye kwamba anatakiwa anielewe zaidi na kunifahamu zaidi maneno yangu na kuyashika na kuyafuata ni wewe mwanangu. Huo ndio barua mwanzo kabisa. Wa inna Allah, na hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walahul hamdu, na yeye ndiyo mwenye sifa zote, ni mwenye kushukuriwa. Kad ahsana ilaina, ametufanyia wema sisi, fi saghiri al-amri wa kabirihi, katika mambo madogo na mambo makubwa. Barua ya mzazi anaituma kwa mtoto wake. Fadhkur ya bunayya, kumbuka wewe mwanangu, fadla Allahi alaika, fadhili za Mwenyezi Mungu juu yako, wa ala walidaika, na juu ya wazazi wako. Haya maneno kila mmoja atakiwa ayakumbuke. Kumbuka fadhila za Mwenyezi Mungu alizokupa wewe na alizokupa kwa wazazi wako. Wamekulea Sheikh, leo wewe wakaa ukawazungumza watu wakaona kwamba wazungumza maneno ya maana, wakakufundisha, wakakuelekeza, wakakuona hivyo, wakakuona zile zote. Kumbuka fadhila za Mwenyezi Mungu na fadhila za wazee wako. Unafanya kitu gani? Ndio ile pale ukimaliza kuswali, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, wazazi wako usiwasahau kwa dua kabisa.
Wa iyaka, amwambia tahadhari we mwanangu, walkibr, na kiburi. Kiburi maana yake nini? Ni batrul haq wa ghamtul khalq, ni kuikataa haki na kuwadhereu watu. Msalimie mimi yule, yeye ndo atakiwa nsalimie mimi. Ushimdharau mtu, kwani wewe ni nani? Wewe una nini na yule ana nini? Kwa sababu ukimdharau kiumbe ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemfadhilisha yule kiumbe, maana yake wamdharau yule aliyemfadhilisha yule kiumbe. Na Mwenyezi Mungu amemfadhilisha yule binadamu, walaqad karramna bani Adam, na kwa hakika hasa halina shaka hilo, tumemkirimu binadamu. Yule unemdharau yuko chini ya wale waliokirimiwa naye pia aingia. Wewe wamdharau, ina maana wamdharau aliyemkirimu. Wa iyyaka walkibr wal'azama, na kujihisi, fa innaha min amali shaitan, hayo yote ni matendo ya shaitani. Ikhwata al-iman, soma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, hakuna sehemu ukakutana kwamba Ibilisi alikataa kuswali au alikataa kufanya mambo mema yoyote. Alilolifanya Ibilisi katika maasi ni jambo gani? Ni al-kibr. Hakuna ripoti yoyote iliyokuja kwenye Qur'ani tumeiona kwamba huyu bwana aliambiwa swali au atoe zaka akagoma, laanatullahi alayhi. Kubwa alilofanya la kumwasi Allah ni kiburi. Unaweza ukawa na matendo mengi uliokuwa nayo, lakini ukajichukua lile vazi la Ibilisi ukajivisha nalo na wewe la kiburi ukawa nacho. Tena ni nini ile? Ana mimi, mimi, mimi nifanye hivi. Kiburi itakwenda itazalisha hasad. Hasadi maana yake nini? Wamjadili Mwenyezi Mungu, kwa nini kampa yule, kwa nini asimpe huyo? Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Ukitoka kwenye hasad unakwenda kwenye dhambi jingine. Siku zote maasi unaanza moja, unalizoea, unalitafuta jingine, unalizoea, unalitafuta jingine, mpaka unakwenda unadhama kwenye madhambi mengi mabaya mabaya. Wa iyyaka walkibr wal'azama fa innaha min amali shaitan wa huwa lilmu'minin, naye huyo shaitani kwa waumini aduu mubin, ni adui aliyokuwa wazi. Wa'lam, tambua wewe mwanangu, anni lam ab'ath ilaika bikitabi hadha, mimi sijakituma barua yangu hii kwako wewe, liamrin balaghani anka, kwa jambo lolote lililonifikia lako wewe. Fama araftu min amrika, sijajua katika jambo lako, illa khaira, isipokuwa mimi ninachojua wewe ni mtu mwenye kufanya mambo ya khairi tu. Baba mtu anamwambia mwanawe, ghaira annahu, isipokuwa imenifikia, balaghani anka shay'un, kitu, min ijabika binafsika, kwamba wewe unajihisihisi kwenye moyo wako, unapata ijabu we mwanangu. Ndani ya barua shekhe hiyo ujumbe upo, Omar yamwandikia mwanawe, walau anna hadha al-ijaba, na lau kama huko kujiona kwako, kharaja bika ila ma akrah, imetoka mpaka ukafanya mambo ambayo yananichukiza mimi, la raaita minni ma takrah, utaona kwangu mimi mambo na wewe pia unayoyachukia. Qala Maimun, Maimun ndio yupo pale anaangalia ile barua inavyoandika. Thumma altafata ilayya Umar, Umar akaniangalia, waqal, akasema, ya Maimun, ewe Maimun, inna ibni Abdul Malik, hakika mtoto wangu huyo Abdul Malik unemuona namwandikia barua, qad zuyina fi aini, amepambwa kwenye macho yangu, amepambwa kwenye macho yangu, amependeza kwenye macho yangu. Wa inni attahimu nafsi, na mimi naituhumu nafsi yangu, fi dhalika, katika hilo kwamba huyu mwanangu amependeza mno kwenye macho yangu, na naituhumu nafsi yangu. Wa akhafu, na naogopa, an yakuna hubbi lahu, yale mapenzi ninompenda nayo huyu mtoto wangu, kad ghalaba ala ilmi bihi, mapenzi yale yamefunika nisijue Mambo yake yale yaliyokuwa mabaya mabaya. Aituhumu nafsi yake kwamba ana mapenzi mno kwa mwanawe, sasa aogopea yale mapenzi alionayo yamefikia kwamba yameficha kasoro za yule mtoto. Wa ainu ridha an kulli aibin kalila, jicho la maridhia siku zote huwa linaficha zile kasoro zote. Lakini aina sukhti, lakini jicho la machukizo tubdil masawia, ndio linaonesha kasoro. Sasa anasema naogopa mimi mapenzi yasijakawa yameficha aibu za mwanangu. Wa adrakani ma yudriku al-aba min al-ama min uyubi auladi, na yakanipata mimi yale waliowapata wazazi wengine kutaka kufichiwa zile aibu za watoto wao. Kuna mzazi leo ukimfuata kumwambia mtoto wako ana hili, mwaweza mkapigana, wakati ule ndio ukweli, atakiwa aupokee, murekebishe. Fasir, nenda wewe Maimun, mzee Majid, zimebaki dakika mbili. Wasbir ghaurahu, nenda ukifika kule, ebu ukamchunguze mwanangu, umpime pime, wandhur, na umuangalie, hal tara fihi ma yushbihu alkibra walfakhr, je, ukamwangalie anaishi kwa kiburi na ufahari. Fa innahu ghulamun hadathun wala amanu alayhi shaitan, yeye bado ni kijana mdogo na wala simuamini shaitani juu yake. Maimun anatumwa inshallah. Sasa alipotumwa huko, alipofika, tutakuja kuendelea inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia, alikwenda kukuta mambo gani kwa Abdul Malik bin Umar bin Abdul Aziz. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat almuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat innaka sami'un qaribun mujibud du'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.